So how important is it kwenye swala zima la kuangalia ile detection? Kwa sababu I was thinking how important mtu kwanza kujichunguza, kwa sababu kawaida wanawake wana kama uvimbe ndani kokwa ile ya chuchu, au ina utofauti na hizo vimbe zingine?
Ndio. Naam. Ya, kuna tofauti kwa lugha ya kitaalamu au ya kimombo tunaita lump hizi za kwenye breast. Sasa kwa jinsi ambavyo seli za matiti zilivyokaa, ukishika kwa kubinyabinya unaweza ukajihisi muda wote kwamba na wewe una vivimbe. Lakini unapofanya kwa staili nzuri ile wanasema ya kupapasa, ya kupapasa lile titi, basi unakuta kwamba katika kupapasa huko utasikia kuna kitu fulani kigumu na wakati mwingine kinasogea.
Ya kumassage.
Kwa hiyo unajua kwamba huenda hiki kikawa ni kivimbe kwenye matiti. Lakini kama nilivyokwisha kusema kwamba si vivimbe vyote ambavyo vinapatikana katika matiti ni saratani.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba pindi unapoona sasa vivimbe hivyo vipo, unatakiwa uende hatua nyingine mbele zaidi ya kufanyiwa vipimo na kujiridhisha kwamba vivimbe hivyo vinatokana na nini.
Okay. Kwa hiyo both a woman and a man ana uwezo wa kupata hizo vivimbe katika chuchu zake, na mwanaume yani anapataje sasa hivyo vivimbe?
Ndio.
Maana mwanaume chuchu zake ziko ndogo, utajuaje like huyu naye kapata the early signs of a man as well, inakuwa iko kwenye ugumu ugumu au matiti yake naye yananyanyuka au inakuwa
Naam. Naam. Kama jinsi ambavyo matiti ya wanaume yanavyokuwa ni na yenyewe ni laini au madogo, kuna wengine wanakuwa nayo makubwa kidogo, lakini vyovyote vile iwavyo ni kwamba inapoonekana sasa kuna titi moja linaanza kuongezeka, au siku zote titi lako ni laini, lakini ghafla ukilishika unasikia kuna kijiuvimbe ndani, pia ni ishara kwamba unatakiwa uende kwa ajili ya uchunguzi na uweze kugundulika kama ni tatizo ni kivimbe cha kawaida au ni kivimbe cha saratani. Kwa sababu kama nilivyokwisha kusema, 1% tu ya wale wanaokuwa na saratani ya matiti ndio wanakuwa wanaume, 99% wanakuwa ni wanawake. Lakini inapojitokeza kwa mwanaume inakuwa ni hatari zaidi. Kuna neno tunatumia neno prognosis, kwamba inakuwa na uhatari zaidi ukilinganisha hata na ile ya mwanamke.
Okay.
Naam.
Lavidavi.